Wizara ya Mifugo na Uvuvi inapokea malalamiko mengi sana kutoka kwa ufugaji. Lalamiko kubwa ni udumavu wa mifugo. Sasa hii tunakuja kwenye sekta ya kuku, na udumavu huu ukihusishwa na ubora hafifu wa vyakula vilivyopo sokoni. Sasa tusirudi kwenye kile kipindi ambacho wafugaji wanaanza kuagiza chakula kutoka nje ya nchi. Tutakuwa tunaua viwanda vyetu vya ndani. Sasa sisi kama wakala tukasema hapana, hili haliwezi kupita hivi hivi. Hebu tuje na program sasa ya kufanya kazi kwa karibu na hawa wazalishaji wa vyakula, wauzaji wa vyakula vya mifugo, lakini vile vile wakaguzi wa vyakula vya mifugo. Tufundishane, tuone tatizo liko wapi, turekebishane kwa upole tu, lakini tuwe tuna ufuatiliaji wa kila mara. Kwa baada ya mafunzo haya, kama ambavyo tulifanya nadhani mwezi mmoja uliopita, tutaendelea kuwatembelea kama kikosi kazi. Kikosi hicho kitajumlisha wataalamu kutoka Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania, wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanaosimamia nyanda za malisho na vyakula vya mifugo, wataalamu kutoka kwenye wilaya na mikoa ambao ni wakaguzi wa vyakula vya mifugo. Lengo ni zuri tu, sisi kwetu tunataka kuona tija kwenye mifugo.
Umuhimu wa mafunzo ni moja ya mikakati ya wizara kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata vyakula vyenye ubora na viwango ili kuzuia changamoto za udumavu, ili kuwezesha mifugo ambayo inatumia vyakula hivyo kuweza kukua na kuwa na afya njema. Ndio maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Idara ya Uendelezaji Malisho ya Vyakula vya Mifugo pamoja na Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania kuendelea kutoa uelewa kwa wakaguzi ambao ndio wasimamizi ambao wameteuliwa kisheria na wizara ambao kwenye mamlaka hizi kupita na kuhakikisha wadau wote katika tasnia ya vyakula vya mifugo wanasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya maeneo ya malisho sura namba 180 pamoja na kanuni zake.
Kidhati hii semina iliyoendeshwa leo imetupa uelewa mkubwa na uwezo mkubwa wa kutambua baadhi ya kanuni ambazo nyingi tulikuwa tunazilalamikia, lakini baada ya ufafanuzi sasa tumeelewa, na kimsingi kwa kweli zitatusaidia sasa kushirikiana na serikali katika kufikia malengo ya ujumla. Aidha, ni shauri pia serikali kuweka hizi semina zirudiwe mara kwa mara ili kuongeza upana wa uelewa.
Mimi kama mfugaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenisaidia sana, mfano upande wa vyakula vya mifugo ambao tulikuwa tukipata changamoto ya kuagiza pumba sehemu mbalimbali, lakini hatujui mchanganyiko wa pumba na pumba halisi ipoje na mchanganyiko wa pumba na zingine upoje. Pili, nilichojifunza kikubwa nako ni changamoto ya chanjo. Si huwa tunapata changamoto ya chanjo, kwa mfano wafugaji wa vijijini tunapata changamoto kubwa ya chanjo kwenye labda upatikanaji wake, mara tu ambao zitatoka Kenya, mara wapo. Kumbe nikiomba ombi langu kwa TVLA inaweza kanisaidia kupata chanjo kwa wakati na wanyama wakapata kinga mapema, kwa sababu chanjo ni muhimu kuliko tiba, na huwa chanjo tunachelewa kutokana na changamoto tofauti tofauti.